Haya, mwigizaji bora huwa ni jasiri, bila woga mbele ya watu. Pia huwa ni mbunifu hivi kwamba anaweza kutumia mbinu mbalimbali za uigizaji ili kuondoa ule ukinaifu wa kufanya mambo kawaida. Pia huwa ni mwenye ujuzi wa kutumia ishara za uso na zile za mwili. Kwa mfano, anaweza kutumia ishara kuonyesha za uso kuonyesha huzuni, ndio tunaita viziada lugha. Pia anakuwa mwenye kubadilisha toni na kiimbo kulingana na hali tofauti tofauti za matukio. Kwa mfano, anapaswa kuonyesha tuseme toni ya kukashifu kama tukio ni la kuudhi. Pia hushirikisha athira kwa kuuliza maswali, tuseme yale maswali ya balagha. Pia sharti aelewe utamaduni wa athira yake ili asitumie maneno na ishara ambazo zinakinzana na ile imani yao. Pia awe mfaraguzi, yaani awe ana uwezo wa kubadilisha uigizaji wake papo hapo jinsi anavyoiona ile hadhira yake, ndio tunasema anakuwa mfaraguzi. Na pia avae maleba ambayo yanaoana na kile ambacho anaigiza. Kama ni mzee, tuone nywele zake ziko nini? Nyeupe. Vipera vya maigizo. Kuna vipera 8 vya maigizo. Kuna michezo ya jukwaani, vichekesho, majigambo, michezo ya watoto, ngoma, miviga, matambiko na ngomezi. Kwa hivyo hizo ni nani? Ngomezi, matambiko, miviga, ngoma, michezo ya watoto, majigambo, vichekesho, michezo ya jukwani. Ukiona wakati ulikuwa na hatujazungumza bado. Tumezungumzia majigambo katika ushairi simulizi, si ndio? Lakini sasa ile majigambo sasa, kama unajisifu wewe mwenyewe alafu unaigiza sasa, ukiigiza kama drama ndio inakuwa nini? Majigambo. Kumbuka pale ni ushairi, si ndio? Ambao unaganwa. Kwa hivyo tuanze na michezo ya jukwani. Hii huigizwa jukwani mbele ya hadhira hai. Kwa hivyo kila drama ambayo inaigizwa jukwani na kuna ile hadhira ambayo unaiona pale ndio tunaita hai, ndio unaitwa michezo ya jukwani. Pili, kuna vichekesho. Hii ni michezo mifupi ya kuchekesha. Na nilikwambia wakati unaangalia sifa, unaangalia maana ya kile kipera cha tanzu ya fasihi simulizi, ndio unajua sifa. Kwa mfano ukiambiwa sifa za vichekesho, unaweza kusema huwa ni vifupi. Kama ukiangalia vichekesho kama vile vya Crazy Kennar, si ni fupi? Nataka ufikirie hivyo. Pia sifa nyingine ni uigizwa, hutumia kinaya au kenjeli, alafu unashughulikia masuala kwa njia ambayo ni nyepesi. Majigambo. Majigambo pia huitwa vivugo. Kumbuka tulipatana nayo katika ushairi simulizi. Lakini hapa majigambo ni maigizo ya mtu akijigamba alivyotenda matendo ya kishujaa. Kwa hivyo unaigiza matendo yako ya kishujaa, unajigamba wewe mwenyewe. Majigambo nilikwambia ni wewe mwenyewe. Kisha kuna michezo ya watoto, pia huitwa michezo ya chekechea. Kwa hivyo huigizwa na watoto katika shughuli zao. Na hapa tunazungumzia shughuli zao za kila siku. Kwa hivyo wanaweza kuwa wanaigiza upishi wakipika, ama wanaweza kuwa wanaigiza sherehe za kijamii, harusi, hata biashara watu wakinunua vitu. Ndio inaitwa michezo ya watoto. Na ukiangalia sifa, ukiulizwa, nilikwambia unaangalia ile maana ndio unajua sifa. Kwanza sifa moja ni uigizwa na watoto, si ndio?
Na hutofautiana na jamii, na maudhui yake yanahusu mambo ya kila siku, yaani zile shughuli za mambo ya jamii. Halafu tena huambatana na nyimbo. Wakati watoto wanaigiza, wanaimba nyimbo ambazo ni nyimbo za watoto. Na wakati unazungumzia umuhimu hapa, lazima kwa sababu ni watoto useme inakuza kile kipawa cha kuigiza, kwa sababu ni watoto, si ndio? Kwa hivyo wanakuza kile kipawa, wanakiendeleza, na pia ukashifu yale matendo hasi ya watu wazima, yale wanakemea yale au wanajaribu kukosoa yale mambo ambayo ni mabaya ya watu wazima, yale wanaona, si ndio? Kwa hivyo umuhimu wao ni kukosoa, kwa sababu wanayarudia. Si watoto unaona wakicheza wanarudia yale mambo unafanya makosa, hawajui. Kisha kutoka pale kuna ngoma. Ngoma ni uchezeshaji wa viungo vya mwili kuambatana na mdundo. Yaani pale unachezesha viungo vyako vya mwili kuambatana na mdundo. Kwa mfano katika Wakamba kuna wadhi wake Lume, na pia jamii ya Bukusu kuna Isukuti. Pale ni pale ambapo unaona watu wanasikia mdundo, tuseme ngoma inapigwa alafu unacheza tu, si ndio? Bila maneno yoyote, ndio inaitwa ngoma. Na ukiangalia sifa za ngoma ni wakati mwingi huchezewa mahali ambapo ni wazi. Kama hapa jukwani ni wazi, yaani mahali popote palipo na nafasi. Inakuwa na wahusika wa aina mbili, kuna mtendaji na yule wanatazama. Yaani kuna yule ambaye anawasilisha ngoma na kuna nani? Mtazamaji. Halafu lazima katika sifa useme kuwa wakati wote lazima ngoma iandamane na ala ya muziki. Si nimekwambia hivyo? Kwa sababu mdundo utausikia kutoka wapi? Sita, kuna miviga. Miviga utainiwa sana katika mtihani. Huu unasema miviga ni nini? Sherehe za kitamaduni, si ndio? Kwa hivyo hapa nakwambia kuwa ni sherehe za kitamaduni ambazo hufanywa katika kipindi maalum. Kwa hivyo muhimu hapa ni kukumbuka kile kipindi maalum. Kwa hivyo sherehe hizi zinaweza kuwa ni sherehe za mtoto kuzaliwa, zinaweza kuwa ni miviga ya mazishi. Kuna aina nyingi ya ile miviga. Ukiambiwa zile sifa za miviga, kwanza inaambatana na tamaduni, si ndio? Hiyo ni sifa. Miviga hufanyiwa mahali sherehe inafanyiwa. Na lazima katika miviga, na nakwambia katika maigizo yote yale ukiambiwa sifa, ukumbuke kuwa lazima wavae nini? Maleba, si ndio? Kwa sababu ni maigizo. Pia watu mahususi ndio huendeleza shughuli za miviga. Pia katika miviga kuna utoaji wa mawaidha, na miviga yote hufuata utaratibu maalum. Yaani lazima kuwe na matendo fulani ambayo yanafanywa. Kama ni miviga ya jado, lazima kwanza watu waende wapewe mawaidha, si ndio? Kisha waende kwenye tohara, si ndio? Ndio warudi tena sasa wapewe mawaidha tena. Kwa hivyo lazima kuna utaratibu ambao unafuata. Kisha kuna kumbuka umuhimu au ile thima ni zile zile, huelimisha jamii, si ndio? Hasa wakati wa jando ni kitambulisho cha jamii, kwa sababu kila miviga ina jamii yake, huendeleza utamaduni, hukuza uzalendo. Kumbuka kuna hizo. Kisha muhimu sana nataka usisitize ambayo haijashughulikiwa ni zile hasara za miviga. Kwanza, sherehe za miviga ugharimu kiasi kikubwa cha pesa. Kwa mfano ukiangalia mazishi, kuna baadhi ya jamii unazijua tu, kila siku lazima mtu akifa mchinje nini? Mchinje ng'ombe, si ndio? Hata familia nyingi haziwezi kumchinja ng'ombe. Ng'ombe, kuna ng'ombe 50,000, si ndio? Sasa mnamchinja alafu mtabaki na nini? Na watu hata hawatoi pesa. Ukiangalia kule nyumbani, hata wakati mwingine naenda kwa mtu mazishini, alafu waona watu wametoa shilingi 5, shilingi 5, shilingi nikashangaa, huyu mtu atazikwa vipi ukitoa shilingi 5? Utakula nini na uchumi ndio huo?
Pili, kuna baadhi ya miviga ambayo huhusisha ushirikina, na miviga hii ndio huandamana na inasababisha ule uhasama katika koo. Haya, kuna baadhi vile vile ya miviga ambayo ukinzana na malengo ya kitaifa, yaani inasababisha kwenda kinyume na malengo ya taifa. Kama ukeketaji watoto wa kike, si ndio? Unakiuka haki za kibinadamu, kwa hivyo unakinzana na malengo ya kitaifa. Pia miviga mingine hujaza watu hofu, yaani kuna ile ambayo huogofya kama sherehe za kufukuza pepo. We. Mimi nilishaona kwa televisheni, sijui unafukuza nini, unagonga hivi Wakisii Msamehe jamani. Pia kuna viviga ambayo imepitwa na wakati, kama wasichana kutiwa unyagoni na pia kumrithi mke wa mtu aliyehaga, imepitwa na wakati. Kwa hivyo hizo ndizo hasara za miviga. Kisha tupige hatua tuende matambiko. Matambiko. Kwa hivyo hapa hawa ni wazee maarufu kutoa sadaka kwa miungu. Kwa hivyo ni maigizo ambayo huigizwa wazee maarufu wakitoa sadaka kwa miungu. Na sadaka hii huwa inatolewa kama kuna matatizo katika jamii, yaani matatizo ambayo hayawezi kutatuliwa na binadamu. Kwa hivyo inabidi utoe ile ada, ndio sadaka kwa Mungu, ndio aweze kutatua matatizo kama magonjwa, ukame, kukosa kupata mtoto na mafuriko. Kumbuka matambiko haya hufanywa na watu wazee maarufu. Na ukiulizwa sifa za matambiko na kukumbusha tu, hutolewa na wazee maarufu, hufanyika katika mahali maalum na huandamana na sala. Na mwisho kuna ngomezi. Ngomezi ni sanaa ya ngoma, si ndio? Lakini wakati mwingine unapata mwanafunzi amekuandikia fasihi ya ngoma, ni sawa kabisa, ndio ngomezi. Kwa hivyo hapo ule ni ule ufundi wa kupiga ngoma, si ndio? Ili kutoa nini? Ujumbe. Sifa za ngomezi ni hujikita katika jamii husika, hutegemea mapigo. Kwa hivyo kuna mapigo yanaonyesha mtoto amezaliwa, kuna mapigo yanaonyesha kuwa kuna janga ambalo limetokea. Kwa hivyo hutegemea mapigo na pia hujikita katika jamii husika. Pia mpigo wa ngoma hufuatana na mtindo wa kishairi, hufuata mtindo huu wa kishairi. Na mwisho, kila mdundo wa ngoma una kauli mahususi. Kwa hivyo kuna mapigo na pia kuna ule mdundo. Yaani kuna ule mdundo unaweza kuwa hafifu na unaashiria kitu fulani, na pia kuna mapigo kama ni mangapi unahesabu, yanawasilisha ujumbe fulani. Hizo ndizo sifa za ngomezi. Na majukumu ya ngomezi au umuhimu wa ngomezi ambao niliona hauko katika vipera vingine vya fasihi simulizi ni kuwa vya maigizo ni kuwa hupitisha ujumbe wa dharura. Yaani matukio ambayo yametokea kwa dharura sana kama vita. Pia ni njia rahisi ya kuwasilisha ujumbe. Umeelewa?